Kabisa weekend yako ilienda salama, hata kwangu pia ilienda salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema hii hapa Jumatatu tarehe 22 Septemba 2025. Lakini pia tuna jambo letu pale mwezi wa 10 tarehe 6 mpaka tarehe 10, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Usipange kukosa. Kama una ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako anasumbuliwa na tatizo hilo, mfikishe pale akapatiwa huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo pa AICC jijini Arusha, huko nami Pendo Gordon. Gazeti la Pambazuko, Marekani yakamia kuminya misaada, Rais Trump ahimiza kila nchi ijitegemee. Soma katika ukurasa namba 6, ukurasa namba 7. Lakini pia Askofu Munga, usilale salama kwanza. Aha, habari hii imeandika katika ukurasa namba 5. Lakini rushwa, ufisadi fupa gumu kwenye kampeni, soma katika ukurasa namba 8, lakini pia na ukurasa namba 9. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema kwamba NEMC yaadhimisha siku ya usafi duniani kwa kufanya usafi hospitali ya Mwananyamala, soma katika ukurasa namba 14. NMB kukopesha zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa biashara, kilimo, viwanda na madini, soma katika ukurasa namba 14. Wanaolizombe mpo, wanalizombe mpo. Daktari Samia, Balozi Nchimbi kutikisa kibabe maandalizi ya pamba moto. Lakini pia katika gazeti hili anasema kwamba Samia, serikali ya CCM ni vitendo, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Mwanahabari, Daktari Samia kukamilisha miradi ambavyo ni viporo, lakini Balozi Nchimbi afikisha salamu za upendo kwa Samia, soma katika ukurasa namba 3. Hivi ndivyo Nyasa nchi ya Daktari Samia kuwa kitovu cha biashara na muhimili wa uchumi wa mkoa wa Ruvuma na Kusini kwa ujumla, ukurasa namba 4. Gazeti la Mwananchi hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni jaji mstaafu awavaa polisi, akosoa hatua ya wakili kushambuliwa polisi, ya onywa wanaochokoza askari, TLC yapanga maandamano. Lakini pia habari hii unapata zaidi katika ukurasa namba 5. Migogoro vituo vya daladala ni pasua kichwa, soma katika ukurasa namba 2. Samia atangaza mikakati ya kufungua uchumi Ruvuma. Gazeti hili ukurasa namba 4 unaipata zaidi. Askari aliyedaiwa kuua mwenzake naye ajiua garini, soma katika ukurasa namba 3. Taifa Tanzania anasema kwamba miradi mitatu kuikabili Nyasa, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia utekelezaji wa dira 2050 na ubia sekta binafsi, ukurasa namba 2. Serikali yapongeza juhudi za AI kwa wanafunzi wa sekondari, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine hapa asubuhi, mtazamaji wa SQF TV, gazeti la Mtanzania leo anasema Mtanzania leo anasema kwamba Wizara ya Afya kuanza kutekeleza dira ya 2050 kwa kishindo ni kwa kuleta maelfu ya watalii wa matibabu nchini. Lakini TCB yazindua hati fungani mpya ya Stawi Bond kukomboa wajasiriamali, soma katika ukurasa namba 4. Orex Gesi yazindua jiko la mfumo wa nishati safi shule ya Makamba, soma katika ukurasa namba 5. Dira ya Mtanzania, Daktari Samia apigiwa debe dira 2025 ubia wa sekta binafsi. Rais Samia apigiwa debe dira ya 2050 ubia sekta binafsi. Profesa Makulilo afunguka uchumi utakavyoimarika, soma katika ukurasa namba 4. Vijana Ruvuma kukopeshwa boti maalum za uvuvi, soma katika ukurasa namba 2. NEMC yasisitiza wajibu wa jamii kutunza mazingira. JKCI kubeba bendera ya taifa utalii tiba COMORO, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Raia Mzalendo, mamia wajitokeza mazishi ya Frank Nyalusi wa Chadema, soma katika ukurasa namba 4. NEMC yafanya usafi katika hospitali ya Mwananyamala, soma katika ukurasa namba 4. Dr. Kisenge aipaisha Tanzania tiba ya utalii, lakini diwani Mlaki aahidi kuboresha miundombinu Goba, soma katika ukurasa namba 5. Gazeti la Majira anasema kwamba ATCL yazindua safari za kwenda Lagos, soma katika ukurasa namba 3. Uingereza mbioni kutangaza kulitambua taifa la Palestina, soma katika ukurasa namba 19. Madaktari wa Tanzania kuweka kambi ya matibabu COMORO, soma katika ukurasa namba 4. Lakini hii ndivyo Nyasa nchi chini ya uongozi wa Samia. Hii ndiyo Nyasa chini ya uongozi wa Samia, ni kuifanya kitovu cha uchumi wa kusini. Gazeti hili limeandika hivyo. Na gazeti la mwisho asubuhi ya leo mtazamaji, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, anasema kwamba miradi mikubwa kuifungua kusini. Daktari Samia ahidi reli kwa Mtwara. Lakini soko la kimataifa, Daktari Nchimbi ataka kura nyingi kuonyesha imani kwa Samia. Hili ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Nunua nakala yako upitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa mtazamaji. Mimi sina la ziada, ulikopa nami Pendo Goto, nikutakia asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.